Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Alhamdulillah, tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa rehema zake na neema zake juu yetu, akatukutanisha tena katika ukumbi wetu huu kama inavyokuwa kila siku ya Alhamisi, huwa tunakutana katika ukumbi huu kwa ajili ya kukumbushana mawili matatu, na alhamdulillah tuko katika sura ya 79, Suratul Naziat. Leo tukitokea aya ya 15, tunatokea aya ya 15, aya ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuelezea habari za Nabiullahi Musa alayhi salatu wassalam na changamoto alizokutana nazo kwa Firauni, ambaye ndiyo haswa aliyetimilizwa kwake na wafuasi wale wa Firauni kwa namna walivyokuwa wao wanadhulumu na kuwaonea wana wa Israeli. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuelezea habari zake katika sura hii kama ilivyo pia katika sura nyingine. Katika aya hii ya 15 Allah Subhanahu wa Ta'ala anaanza kwa tanbihi na kutuambia hal ataka hadithu Musa, anamueleza Nabiullahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Na hii Allah kumwelezea Mtume sallallahu alayhi wasallam mitume waliopita, kwanza kuonesha wale wakaidi waliopita walikuwa pengine wana nguvu zaidi na walikuwa wako imara zaidi kiuchumi, kiutawala na kiafya vile vile. Katika Suratul Qamari Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyoeleza habari, alieleza habari za Nabiyullahi Nuhu alayhi salam na watu wake na yale waliowakuta wale waliofanya ukaidi. Kaelezea habari za Nabiyullahi Hud alayhi salam na watu wake na yale waliowakuta watu wake wa kufanya ukaidi. Akaelezea habari za Nabiyullahi Salih alayhi salam na yale yaliyowakuta kwa kufanya ukaidi. Akaelezea habari za Nabiyullahi Lut alayhi salam na yale ambayo watu wake aliwakuta kwa ukaidi wao, na akamalizia kuelezea habari za Nabii Musa au habari za Firauni na ukaidi wao dhidi ya Nabiyullahi Musa alayhi salam na yale waliowakuta. Kisha Allah akauliza, akufarukum khairun min ulaikum am lakum bara'atun fi zubur, ikiwa hawa yamewakuta hivi, watu wa Nuhu wamegharikishwa kwa maji kutoka mbinguni na wengine yanachemka kutoka ardhini. Watu wa Nabiyullahi Hud alayhi salam kwa ukaidi wao wakagharikishwa kwa upepo uliodumu kwa muda wa siku 8, michana minane na usiku saba. Watu wa Nabiyullahi Salih alayhi salam wao kwa ukelele tu, wala haikuwa ishu, ni ulipiga ukelele tu wakaangamia, pamoja na nguvu zao na ukubwa wao na afya zao walizonazo. Watu wa Nabiyullahi Lut alayhi salam na ukaidi wao waliharikishwa kwa mvua ya mawe, na watu wa Firauni na jeshi lake walifanya nini? Walizamishwa tu baharini. Allah akauliza, akufarukum khairun min ulaikum, hivi makafiri katika zama hizi mlionao hawa wa Kikuraishi wana nguvu kubwa gani hawa ya kuwazidi hao kiuchumi na kipesa na vyovyote walivyokuwa navyo? Am lakum bara'atun fi zuri, au kuna habari katika vitabu zipo kwamba ninyi mtatengwa, mtaepushwa na adhabu ambayo waliowakuta waliotangulia. Allah akionyesha kwamba nguvu zake bado ziko pale pale na uwezo wake uko pale pale, ana uwezo wa kuwafanya yoyote yale. Kwa hiyo msifanye ukaidi, yasije akawakuta yale ambayo yaliyowakuta watu waliokuwa wametangulia huko nyuma. Kwa hiyo Firauni tamarrada ala Musa, alifanya jeuri na kibri juu ya Nabiullahi Musa alayhi salatu wassalam. Na katika jumla ya jeuri kuna maneno mawili aliyatamka.
Moja lipo katika sura hii na moja lipo katika sura nyingine ambayo ni makubwa sana. Kwa hiyo tutayakuta hayo katika aya hizi tutakavyokuwa tunazisoma. Hal ataka hadithu Musa, je, zimekufikia wewe habari za Nabiullahi Musa alayhi salatu wassalam, habaru Musa alayhi salatu wassalam ma Firaun, habari za Nabiullahi Musa alayhi salatu wassalam na Firauni. Firauni alikuwa mpinzani wa Nabiullahi Musa alayhi salam, na ndo alitumiliza hasa, alitumwa kwa sababu ya ile dhulma na uonevu na manyanyaso ambayo Firauni alivyokuwa anayafanya kwa wale wafuasi wake na kuwagawa, kuwatengeneza mapote watu wake, kuwaweka wengine katika daraja ya juu na wengine daraja ya utumwa. Kwa hiyo zimekufikia habari za Nabiullahi Musa alayhi salatu wassalam na juu ya yule aliyepelekwa kwake ili amfikishie, na nini kiliwakuta walivyokuwa wamefanya ukaidi. Basi kama hazijakufikia habari hizo, sikiliza hapa, tutakuelezea kwa umakini na utuvu ili uweze kuyafahamu kitu gani yaliyo. Idh nadahu rabbuhu, pindi alipoitwa na Mola wake, bilwadi, katika jangwa almuqaddas, takatifu lenye baraka, Tuwa, linaloitwa Tuwa, ambalo liko pambizoni pale mwa Jabal Turi. Ndipo Nabiullahi Musa alayhi salatu wassalam awamu ya kwanza aliitwa pale akiwa anatoka safarini Madian, alikokaa zaidi ya miaka 10 kwa kukimbia yale ambayo aliyoyafanya katika mji wa Misri kulingana na dhulma aliyokuwa anaifanya Firauni juu ya wana wa Israeli. Kwa hiyo alilazimika kukimbia katika mji ule baada ya kufanya yale mauaji na yeye kuwa kujitetea, akaondoka kwenda katika miji ya mbali kabisa, akakaa kule na akapewa mke kwa ujira, kwa mahari ya kufanya kazi ya uchungaji mbuzi na kadhalika. Kwa hiyo baada ya miaka 10 anarudi Nabiullahi Musa alayhi salatu wassalam, Allah akamtengenezea mazingira, na Allah kwa neema zake na rehema zake, Nabiullahi Musa alayhi salam yuko na watu wake na familia yake. Usiku, mvua, baridi, joto, baridi kali kabisa, hali ya kiza kabisa, njia hazionekani kwa tabu. Allah subhanahu wa ta'ala akatoa ishara tu, sio kwamba akatoa ishara ya mwanga wa moto, na ishara ile aliiona Nabii wa Musa alayhi salam peke yake, kwa sababu yeye ndo anayehitajika. Lakini pia angalia namna ambavyo ilham za Allah subhanahu wa ta'ala kwa waja wake, akajalia sasa yeye aiache ile familia yake, ambia nisubirini hapa, mie niende kule. Hakuambia twendeni sote, kwa sababu yeye ndo anahitajika peke yake. Kwa hiyo akaenda Nabiullahi Musa alayhi salatu wassalam, ule mwanga kumbe ilikuwa ni ishara tu za kuitwa. Idh nadahu rabbuhu, pindi alipoitwa na Mola wake, bilwadi, katika jangwa almuqaddas, takatifu lenye baraka, Tuwa lenye baraka, na linaitwa jina la Tuwa. Tuwa ni ismun min wadi, ni jina lile la wadi ambalo Nabiullahi Musa alayhi salatu wassalam aliitwa katika eneo lile, katika Jabal Turi, liko pambizoni kabisa, min Jabal Turi, upande wa kulia wa Jabal Turi. Na alikwenda awamu ya kwanza hii ya kupewa utume, baadaye akaitwa rasmi kwenda kule kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwenda kukutana naye Allah subhanahu wa ta'ala. Alikuwa anazungumza naye hapa duniani. Nabiullahi Musa alayhi salam amezungumza na Allah subhanahu wa ta'ala moja kwa moja bila wasitatin Jibril, lakini alizungumza naye hapa duniani, tofauti na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye alizungumza naye bila wasitati, lakini alizungumza naye kwa kumpeleka mbinguni. Alipofika hapa Nabiullahi Musa alayhi salam, tukamwita na kumpa kazi ya kwenda kufanya. Kazi yenyewe ilikuwa ni kwenda kumlingania Firauni, sababu yeye alitumwa specific maalum aende moja kwa moja kwa Firauni, sio tu akatangaze kwamba yeye anaenda kufanya kazi ya dawa, bali aende moja kwa moja kwa Firauni amfikishie yeye, kwa sababu yeye Firauni ni kiongozi, na akifikishiwa yeye, kwa sababu na yeye ndo mwenye matatizo. Kwa hiyo kwanza afikishiwe yeye na wengine watafanya nini? Kwa hiyo akaambiwa Nabiullahi Musa alayhi salam, idhhabu ila Firaun, nenda kwa Firauni, innahu tagha, hakika yeye ni amevuka mpaka.
Amefanya jeuri Firauni ya kuvuka mpaka mpaka kujiita yeye ndo mwenye mamlaka katika ardhi ile ya Misri. Maana anasema kwamba wa hadha anharun alaysa li mulku misra, mimi sikuwa ndo mfalme hapa Misri eh? Wa hadha anharu, na hii mito, mto wa Naili na mingine inatiririka, tajri mitati, chini ya amri yangu, chini ya himaya yangu. Am ana khairu min hadha alladhi huwa mahin, huyu ambaye atakuongea ajielewi, mtamsikiliza vipi? Kwa hiyo namna gani ambavyo alivyokuwa amevuka mipaka. Idhhabu ila firauna, anaenda kwa Firauni, innahu tagha, kwa sababu yeye amevuka mpaka. Allah subhanahu wa ta'ala akimneemesha mja wake kwa mamlaka, madaraka, cheo, au akampa mali au hadhi au heshima, hivi ni vitu ambavyo ni rahisi sana mtu kumtoa katika mstari na kujiona yeye yuko daraja nyingine na pengine yupo katika ulimwengu mwingine kabisa, na wengine wote akaona si kitu. Na wakati mwingine pengine hata huo uongozi hapo, yani watu wamefanya juhudi, yeye ndo amepata huo uongozi, basi hata wale ambao waliokuwa wamefanya juhudi mpaka yeye akafikia pale akawadharau na akawafanyia jeuri vile vile, kwa sababu ya kujiona tu tayari yeye ndo mwenye mamlaka. Basi hii ndivyo ambavyo Firauni alivyofikia kwa kujiona yeye ndo mwenye mamlaka, yeye ndo mwenye nafasi, kwa sababu tu ya kuwa yeye ni kiongozi. Basi Allah subhanahu wa ta'ala anamtuma Musa, anamwambia nenda kwake yeye huyu moja kwa moja, kwanza hakuna kwenda kwa mtu mwingine. Idhhabu ila firauna, nenda kwa Firauni, innahu tagha, hakika yeye Firauni huyu amefanya jeuri. Amefanya jeuri bi maana amevuka mpaka kabisa na kujiita yeye mfalme na msimamizi wa Misri yote na vyote vilivyopo katika mji wa Misri. Fakul, nenda ukamwambie, hal laka ila an tazakka, na kulingania wewe ili upate kutakasika, ujisafishe na machafu ulionayo, dhulma unayoifanya, uonevu unaofanya na manyanyaso unayoyafanya, na kulingania na kunasihi. Fakul hal laka ila an tazakka, na kunasihi wewe, ala sabili nas, na kunasihi ya Firauna, ala adulluka ala ma yuzakkika, nikujulishe yatakayokusafisha na kibri na ujeuri na dhulma ulionayo, wataharaka, na kukutoharisha wewe mina rijisi walfusuqi walisyani, na uchafu na masia na yote mabaya unayoendea. Fakul hal laka ila an tazakka, mwambie nenda kwa Firauni, mwambie nimekuja nataka nikupe dawa, nikulinganie juu ya yale ambayo yatakayokufanya wewe usafishe moyo wako, utoharike moyo wako na machafu na kila aina ya mabaya yale ambayo wewe ulionayo. Wa ahdiyaka ila rabbika, na nikuongoze kwa Mola wako. Wa ahdiyaka ila rabbika ai unabbihuka, unabbihuka nikuzindue ale juu yake, juu ya Mola wako. Fatakhsha, ili upate kumuogopa Mola wako. Kwa sababu gani? Lianna alkhashyata la takunu illa bilma'rifa, huwezi kumuogopa yule ambaye humjui, lazima ujue nafasi yake na ukubwa wake na hadhi yake alionayo, ndio utachukua hatua ukimtambua. Na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akajitambulisha ukubwa wake na uwezo wake na nguvu zake kwa viumbe wake, ili wapate kuchukua hatua za kutahadhari na adhabu yake na yale makemeo yake ambayo Allah subhanahu wa ta'ala. Ahadiyaka ila rabbika fatakhsha, ai arshadaka ila ma'rifati llahi, ni kuongoze na kukuelekeza upate kumtambua Mola wako ili upate kumjua na umuogope vile ambavyo inavyotakiwa. Wa ahadiyaka ila rabbika fatakhsha faarahu al-ayata al-kubra, akamuonesha miujiza mikubwa kabisa, ikiwepo mkono. Katika jumla ya miujiza aliyopewa Nabiullahi Musa alayhi salam, Nabiullahi Musa alayhi salam apewa kama miujiza 9 hivi aliyokuja nayo kwa Nabiullahi Amina, aliyotumwa aende nayo kwa Firauni ili apate, maana yake kumkinaisha Firauni, kumuonesha uwezo na ukubwa wake Allah subhanahu wa ta'ala. Katika jumla aliyomuonesha miujiza hiyo ni mkono wake Nabiullahi Musa alayhi salam, ulikuwa akiuingiza ndani ya mfuko wake, akikutoa hivi unabadilika, unakuwa ni wenye kung'ara kabisa, na ile fimbo. Hii ndio ilikuwa ya awali. Mambo mawili haya alikwenda kumuonesha moja kwa moja alipotoka safari yake, kabla hajaenda popote. Hivi ndio vilikuwa vitu vya kwanza kumuonesha.
Na ingine saba ikafuata kidogo kidogo. Kwa hiyo faarahu, akamuonesha al-ayat al-kubra, miujiza iliyokuwa mikubwa kabisa, kitu ambacho hakiwezi kufanywa na wanadamu. Na katika jumla ya miujiza ile kubwa ikawa ina kama mazingaombwe kulingana wale watu wake. Firauni alikuwa na wachawi wataalamu wake, na ndio maana alivyokuja na miujiza ile Firauni akakusanya wachawi wote ili waje kupambana na Nabiullahi Musa alayhi salam. Na wale wachawi wakamuuliza, mheshimiwa, sisi tuko tayari, lakini tunataka tusikie kauli yako, unasemaje? Tutapata chochote? A inna lana, sisi la nahnu, sisi tutapata chochote? In kunna nahnu alghalibuna, tukiwa sisi wenye kushinda. Sema naam, kunna minal muqarrabina, mtazidi kuwa karibu zaidi hapa. Nyinyi fanyeni, chakarikeni, fanyeni, wajibikeni kabisa, timizeni haya, muonesheni huyu haya aliyokuja nayo. Kwa hiyo katika jumla ya miujiza aliyokuja nayo Nabii Musa alayhi salam ni fimbo kubadilika kuwa nyoka na alafu ikarudi kuwa katika hali ya fimbo ya kawaida, ni kuonesha ule ni ukubwa na ni miujiza tofauti na vitu vingine ambavyo wale wachawi walikuwa nayo. Lakini walaqad arainahu ayatina kullaha fa, tulimuonesha miujiza yetu yote, lakini akaikataa. Fakadhaba waasa, akakadhibisha na akaasi na kupuuza kabisa na kuona si chochote, na ndo mpaka akaita jeshi lake la wachawi lije. Thumma adibara yasa, kisha akaipa mgongo, yani akaipuuza. Wayasa yasa, akawa anakwenda mbio kabisa katika kupinga yale aliyokuja nayo Nabiyullahi Musa alayhi salatu wassalam. Yani yasa anahangaika ala ibtari amri Musa wa isha, yani kutaka kubatilisha, ndo mpaka akachukua hatua, akawaita wachawi, akawaambia jamani, kusanyikeni, kwamba wewe tutakukusanyia watu kwamba anna bainana wa bainaka maw'idan la nukhlifu nahnu wala anta makanan suwa, wewe na sisi tutakuwa na ahadi maalum kwa siku maalum na hakuna mtu kubadilisha, usije ukatukimbia hapa. Maanake wao wakidhani yeye kama binadamu wa kawaida tu anakuja pale, kwa hiyo usije ukatukimbia mambo yatakavyokuja katika yatakavyobadilika bana. Kabla hilo watu hakuna shaka. Mau'idukum yawmuz zina, basi tukutane siku maalum ile ambayo ya mapambo, siku ambayo tutakutana ili tuweze tuwaoneshe uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Fahashara fanada, Firauni kwa jeuri na kwa kibri akakusanya watu wake, wanada, na akapiga kelele na kuwaambia ana rab, faqala, akasema ana rabbukumul a'la, msimsikilize huyu, akajitangazia miungu. Katika jumla ya kibri na jeuri aliyoifanya Firauni, kama tulivyozungumza maneno mawili makubwa, moja ni hili, kujiita yeye Mungu. Ni katika makafiri wachache sana waliofikia hatua ya kujiita Mungu ni huyu Firauni, na wengine hata watano hawafiki waliofikia kujiita Mungu katika jumla ya taarifa wanachuoni wanavyosimulia. Fa akhadhahu Allahu nakala al-akhirata wal-ula, akamwadhibu Allah subhanahu wa ta'ala. Fa akhadhahu Allahu, akamwadhibu Allah subhanahu wa ta'ala nakala al-akhirata wal-ula, adhabu juu ya maneno yake yale ambayo aliyoyasema ya ukaidi na ya jeuri, maneno mabaya aliyoyasema. Tafsiri ya kwanza, nakala al-akhirata, ya neno la mwisho ambalo ni hili, ana rabbukumul a'la. Hili neno la mwisho alilolisema. Kwa sababu ya neno hili Allah subhanahu wa ta'ala akamwadhibu. Wal ula, na neno la kwanza ambalo Firauni alilolisema lilokuwa limefanya nini, limetangulia, ambalo neno la kwanza Firauni alisema kule katika suratu, ipo katika suratu Ghafir, sema ma alimtu lakum min ilahin ghairi, mimi sitambui kama kuna Mungu yote mwingine zaidi yangu mimi. Hili neno la kwanza ulisema baya sana, hivyo katika Allah ameliweka katika suratu Ghafir. Neno lingine ndio hili, faqala ana rabbukum al-a'la, alisema. Kwa hiyo neno la kwanza ma alimtu lakum min ilahin ghairi, neno la pili faqala ana rabbukumul a'la. Hii tafsiri ambayo wanachuoni wamepita kwa mujibu wa tafsiri hiyo, akiwepo Ibn Kathir. Lakini pia hapo mufassirini waliopita, fa akhadhahu Allahu nakala, akamwadhibu Allah subhanahu wa ta'ala adhabu al-akhirata ya akhira wal ula, na hapa duniani. Hapa duniani apata adhabu ile ya kugharikishwa kwenye maji wa kuzamishwa, na akhira Allah anasema kwamba Firauni na watu wake kwamba yu'rabu Wanaipelekwa kwenye moto ghuduwan wa ashi, asubuhi na jioni, kwamba watu wa Firauni akhera wapo katika adhabu kama ambavyo ilivyo. Kwa ala kulli hali, tafsiri zote hizo zinafanywa kazi kwa wanachuoni. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala kwa wale alimfanyia kiwepo adhabu ya kumchukua Firauni mpaka pamoja na kujiita huku Mungu, ilifika wakati akaukana ule uungu wake na kumtambua. Fakala, akasema amantu, nimemwamini alladhi amanat fi banu Israili, yule ambaye wamemwamini wana wa Israeli. Allah akamuuliza alana wakad asaita, unaamini hivi sasa? Na ndio maana tunatakiwa tuchukue tahadhari sana. Allah subhanahu wa ta'ala katika aya za mwisho mwisho kabisa katika Suratul An'am anasema hal yanzuruna illa an ta'tiyahumul malaika au ya'tiya amru rabbi au ya'tiya rabbi au ba'dhu ayati rabbi. Mambo matatu tunayasubiria, aidha waje malaika wa kutoa roho, au ije amri ya Mola wako, watu wakafa tu wa ghafla, kama hivyo katika majanga nini, wagharikishwa watu wakazama, watu wamepigwa na radi na hivi, amru rabbik, au yatia baadhi ayati rabbik, au zikafika baadhi ya aya za Mola wako, bimaana karibu na kiyama, dalili za kiyama zile zimeshafika. Allah akasema yauma yati baadhi ayati rabbika, zikifika wakati huo, la yanfa'u nafsan imanuha lam takun amanat min qabl, mtu ambaye hana imani wakati huo akija kuamini haitosaidia. Huyu mtu wa kwanza haimsaidii, kama Firauni hapa, alana waqad asaita, Allah anamwambia. Lakini mtu wa pili haitomsaidia, au kasabati fi imani ya khaira, au haikuchuma khairi yoyote ile imani. Maana hii imani iwe na faida mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, lazima iwe imechuma khairi. Kwa hiyo mtu anaweza kuwa muumini, anaweza kuwa mtu Muislamu, lakini hajafanya lolote la maana la khairi katika imani yake alionayo, basi mtu huyo haitomsaidia mpaka wakati huo tena ndo anaanza kukimbilia msikitini anafanya hivi. Kwa hiyo hapa Allah anatuonesha kwamba ni hatari kubwa sana watu kubweteka wakakaa tu hivyo wakawa wanajipa moyo kusubiria subiria tu. Allah anasema inna fi dhalika, hakika katika hayo, la ibratan, kuna mazingatio tosha, liman yakhsha, kwa mwenye kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Katika habari hizi za Firauni na ukubwa wake wote na kujihami kwake na mamlaka na jeshi alilonalo na nguvu alizonazo, enda kugharikisha baharini. Watu wanamwambia bwana, wewe hii bahari imepasuka hapa, hili sio jambo la kawaida, ili usiende hapa. Sema hata tuende na sisi twendeni. Akakutana nayo waliokutana nayo. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anasema inna fi dhalika, hakika katika hayo, la ibratan, kuna mazingatio tosha, liman yakhsha, kwa yule mwenye kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba yanaweza yakawakuta yale ambayo yaliyowakuta hayo, na yeye pamoja na ukubwa wake na nafasi yake na hadhi yake alionayo, lakini hakuweza kufanya chochote mpaka alisalimu amri, lakini ndo haisaidii. Allah anaambia alana waqad asait, unakuja kuamini hivi sasa, muda wote duniani umefanya uasi na jeuri na kiburi, haitusaidia imani yako hivi sasa. Kwa hiyo tunakumbushana imani zetu hizi linatakiwa zichume kheri ili ziondoke na kheri, lakini kuwa na imani tu ambayo haina kheri yoyote, basi itakuwa haisaidii na haina faida yote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kumaliza kisa Musa alayhi salam na Firaun.